Kwa sababu usipokuwa na mradi utakuwa ombaomba na utaingiza viongozi ambao sio, kwa sababu utakuwa ujimudu, yani huwezi kuiendesha jumuiya au huwezi kukiendesha chama. Lakini ukiwa na shughuli za kufanya na ukiwa na biashara za kufanya, ukiendelesha mradi mzuri, kwa hiyo hata nauli, vikao, nini, kila kitu unakiendesha mwenyewe vizuri, unakuwa sio ombaomba, na utafanya mkutano wako, lolote unataka kulifanya utalifanya. Kwa hiyo nawapongeza sana viongozi wangu wa Matosa Halisi kwa jambo zuri waliofanya kuzindua mradi wao leo. Wanapambana siasa na uchumi. Chama kinatutegemea, sio sisi tunakitegemea chama. Na tukiwa na shughuli za kufanya hatuwezi kurubuniwa na 10,000 na hatuwezi kuingiza viongozi wabovu. Na tunaendelea kuhamasisha wamama wajitokeze kuchukua fomu kugombea nafasi mbalimbali.
Mfuko huu tunawahamasisha wamama wenzetu wote, wafanya wajasiriamali wote tuungane katika mfuko huu, aliyokuwa mwanachama wa CCM na sio mwanachama wa CCM, tunainuana kiuchumi kina mama wote wajasiriamali. Tunawakaribisha sana, tunawapenda sana, tujiunge kwa pamoja. Harambee yetu hii ya leo ya kuzindua mfuko wetu wa ujasiriamali katika tawi letu tumepata 1,300,000. Kwa hiyo tunawakaribisha wamama wote nao wajiunge nasi katika mfuko wetu wa UWT.
Wakina mama hawa wametufundisha jambo kubwa sana. Tuangaliane kwa mema, tusiangaliane kwa mapungufu ya kibinadamu, kwa sababu hakuna binadamu mkamilifu. Tukiangaliana kwa mema, tutaishi kwa upendo na amani. Lakini la pili, sisi kama viongozi, sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tunaendelea kutambua mchango wa UWT katika kuchochea maendeleo ndani ya chama na nje ya chama, kama ambavyo tumewasikia siku ya leo. Wakina mama hawa pamoja na kwamba wanajishughulisha na shughuli za kujenga uchumi wao binafsi, lakini wamekuwa wakiguswa na maisha ya wamama wengine ambao wanapitia changamoto. Wamekuwa wakiguswa na maisha ya watoto ambao wanapitia changamoto. Wamekuwa wakiguswa hata na maisha ya wababa wanaopitia changamoto. Kwa hiyo kwa tukio hili sisi tunaendelea kuwasapoti na tutaendelea kuwasapoti, na nitoe rai tu kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wadau wengine wote, tuendelee kuwasapoti wa mama hawa, tuwasapoti waendelee kutunisha mfuko wao.
Historia. Ndugu mgeni rasmi, mfuko wetu wa UWT ulianza pindi tulipofanya mkutano mkuu wa UWT tarehe 19 mwezi wa pili 2024. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, toka tulipoanza uwezeshwaji wa pesa hizo ndipo tulipoanza kukopeshana sisi na kuweka kiwango kidogo cha riba. Tumeona manufaa makubwa, kwani tumegundua utulivu wa mwanamke katika uchumi ndiyo furaha ya familia. Tunatarajia kuwawezesha wanawake wengi kwa kutoa mikopo yenye riba kidogo ili waweze kuepukana na mikopo yenye usumbufu kama mikopo ya kausha damu na shikilia dela. Tunatarajia kukusanya wamama kwa pamoja ili kupeana semina za ujasiriamali na kupeana mitaji japo kwa udogo uliopo katika mtaji wetu. Ndugu mgeni rasmi, kupitia mfuko wetu tunatarajia kuwatembelea wamama wenye mazingira magumu, wajane pamoja na watoto yatima na wenye ulemavu na kusaidia kufanya usafi kama ushiriki wetu katika jamii.